Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Maafisa wa mahakama katika mahakama za serikali ya Tanzania wamelaumiwa kwa kushindwa kutofautisha kesi za mauaji ya watu wenye albinism na kuzichelewesha kesi hizo, swala linalopelekea vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye albinism kuongezeka nchini. Lawama hizo zimetolewa leo na shirika lisilo la kiserikali la Under the Same Sun wakati ikitoa taarifa juu ya kukithiri kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye albinism, ambapo taarifa zinaonyesha kuwa kuanzia Januari mwaka huu mpaka hii leo tayari watu 4 wenye albinism wameathirika na ukatili huo, ambapo kati yao wawili wameuawa huku viongozi wa serikali wakikaa kimya.
Baadhi ya maafisa wa serikali wamekuwa wakisema kwamba mauaji ya watu wenye albinism ni kama mauaji mengine, na hivyo basi yasipewe kipaumbele, bali yasubiri kwenye foleni za kesi kama mauaji mengine. Maafisa hao wanashindwa kuelewa kuwa watu wenye albinism wanauawa kwa sababu ya ulemavu wao, na waganga wa kienyeji wanatumia tofauti hiyo ya kimaumbile kuwa ati ndio wenye nguvu za ajabu za kuwatajirisha watu wasio na ulemavu huo.
Katika kipindi cha wiki 2 watu wawili wanauawa, watu wanne wenye albinism wameshambuliwa na wengine ambao hawana albinism wameshambuliwa pia. Unaanza kuangalia hii kasi inaelekea wapi. Ikifika mwisho wa mwezi wa Februari kutakuwa na watu wangapi? Kwa nini hii iendelee namna hii? Serikali iko wapi? Sijamsikia hata kiongozi hata mmoja wa ngazi za juu wa serikali katika kipindi hiki cha wiki 2 ambaye amekuja akalaani, akakemea na akatoa tamko au akaamuru kitu fulani kifanyike ili kukomesha mauaji ya namna hii. Sijamsikia. Kama wenzangu mmemsikia, basi naomba mnieleze.
Na tuendelee na Kurasa. Waziri wa Ujenzi nchini Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli amewataka wakandarasi nchini Tanzania kufanya kazi kwa kuzingatia ubora na uweledi wa hali ya juu pindi wanapopewa zabuni ili kukuza uchumi wa nchi na kuepusha fedha hizo kwenda kwa mataifa mengine wakati Tanzania inayo wataalamu hao. Mheshimiwa Magufuli amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizindua bodi mpya ya usajili wa makandarasi nchini Tanzania.
Ni aibu kuona hizi fedha zinaenda kwa makandarasi wa nje halafu wakafanizia mambo yao. Na bahati mbaya hata hao makandarasi wa nje wengine ni matajiri sana kule kwao. Kwa hiyo ni kama wewe masikini unamuongezea nguvu tajiri. Na ndio maana tumekwisha toa maelekezo kwa fedha nyingi ambazo zinakusanywa na Tanzania, na hasa zile fedha zinazotokana na mfuko wa barabara, na kwa mwaka huu ni zaidi ya bilioni 430. Miradi watakayopewa wawe ni makandarasi wazalendo peke yao. Ya Contractors Registration Board naipongeza kwa kuamua pia kuanza kujoin pamoja. Na mfano mzuri ni mradi ambao unajengwa wa daraja la Mbutu, ambao baada ya kusaini tu ile time ya mobilization makandarasi walikuwa tayari wameshafikia 23% ya kazi. Na mnapofanikiwa kupata kazi, basi muwe mfano mzuri wa kuonyesha kwamba Watanzania wanaweza kuliko hata wale wengine.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Hospitali ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa inatarajia kupokea vifaa vya thamani ya shilingi milioni 700 za Kitanzania mnamo tarehe 26 Februari mwaka huu vitakavyokabidhiwa na mke wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Mama Salma Kikwete. Vifaa hivyo vimetolewa na taasisi ya WAMA kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Marekani la Kiwa.
Awamu ya kwanza ya usambazaji wa hivi vifaa imeshaanza. Tarehe 6 Februari mwaka huu, Mheshimiwa Mama Salma Kikwete alikabidhi vifaa katika hospitali ya Sokoine ya Lindi, na vifaa hivi vilikuwa na thamani ya takriban shilingi milioni 700 za Kitanzania, sasa na dola za Kimarekani 450,000. Na kontena lingine la aina hiyo hiyo la futi 40 Limeshaondoka hapa Dar es Salaam jana, limeshapelekwa Sumbawanga, linatarajiwa kufika kesho. Na tarehe 26 Mungu akipenda, Mheshimiwa Mama Salma atalikabidhi vifaa hivyo kwa wananchi, wanajumuiya, wahudumu wa afya na viongozi wa mkoa wa Rukwa katika hospitali ya Sumbawanga, tayari kwa ajili ya kutoa huduma inayohitajika.
Na tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.